Mama, mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo kwamba huyu ndo mama au bosi wangu kule mjini ninakofanya kazi. Bosi, huyu hapa ndo mama. Yaani huyu hapa ndo mama yangu mzazi au huyu ndo mama Yasini. Na nyumbani ndo kama hivi ulivyopaona. Kwa kifupi mimi ndo nimekulia hapa. Kwa hiyo karibu sana.
Asante Mama Yasini. Aisee, wewe ndio mama mzaa Yasini jamani.
Ndo mwanangu wa kwanza.
Unastahili pongezi.
Asante.
Mimi nakupongeza sana kwa sababu umezaa mtoto. Jamani, Yasini ana heshima, ni mstaarabu, afu ni mchapa kazi.
Nashukuru sana. Yaani mimi nasema tumshukuru Mwenyezi Mungu ambao kamshusha huyu bwana kuwa na tabia hiyo nzuri, na maana ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Yaani kutokana na tabia nzuri za mtoto wako nikaona itakuwa sio vizuri kukaa tu, nikaona nije tu nifahamu wazazi wake.
Nashukuru sana, karibu. Na Yasini mwanangu, umeona na kurudia tena kukupa usia wangu, uwe na maadili mema, sawa baba?
Naam. Sawa mama.
Mama Yasini, naomba nakuita Mama Yasini kwa sababu ni mwanetu sote.
Ndugu yangu.
Kwa hiyo naomba umlee kama unavyoilea familia yako, wala usimwogope.
Kabisa. Yaani ondoa hofu kabisa.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana.
Yasini ni mwanangu, umemlea vizuri, na hivi nakusikia unavyoendelea kumpa msisitizo mtoto wako, uko vizuri sana Mama Yasini.
Nashukuru, asante.
Mama.
Be.
Basi mimi nadhani niwaache kidogo. Si unajua na mimi hapa nimekuwa mgeni kwa kuna ndugu na jamaa nimewamisi kidogo.
Eti una hamu ya kwenda kijiweni kwenu? Haya, tuache
Mama. Basi nakuja baadaye kidogo.
haya, ila Yasini usisahau kushuka kule bondeni machungwa ukamletee mgeni.
Huu ndo msimu wake kumbe.
Kumbe
Yaani napenda kweli machungwa jamani.
eti karibuni, si huku baridi, upepo, basi ya shida
Vipi Mama Yasini za hapa?
hapa nzuri. Nashukuru kwa kweli.
Mwenzangu shemeji sasa yupo wapi?
Shemeji yuko bondeni huko shamba analima. Kurudi kwake hapa jioni giza giza.
Sawa.
Si wakulima, tunalima miogo, migomba kama unavyoiona hivyo.
Naona.
Miogo ila tumetoka kuvuna vuna juzi juzi tena, ndio hivyo.
Lakini pia Mama Yasini nakukaribisha mjini. Si unajua tumeshakuwa ndugu sasa eh?
Kweli kabisa.
Karibu bwana.
Nitakuja, nitakuja, nitakuja maadamu unakaa na mwanangu au mwanetu vizuri, wala hamna shida.
Karibu sana.
Siku yoyote tu nitakuja.
Tafurahi sana kukuona.
Nitakuja. Vipi mjini? Nasikia sasa hivi wenzetu mna raha, magorofa kila sehemu.
I say. Wewe unajua, sikia sasa taratibu kwanza tumwagie hapa vizuri. Sogea hapa. Sikia sasa taratibu hapo, unajua unaweza ukadondoka huko. Haya sasa. Bado na hapa.
Hapa nimeshasema nisikilize. Yaani sitaki unitumie SMS, sitaki unipigie simu. Mimi mapenzi ya kishenzi au siyawezi bwana. Wewe Asma.
Abedani.
Yaani mimi nakutafuta muda wote kumbe upo huko.
Usa unafanya nini hapa?
Namsaidia kaka kumwagilizia maua maji.
Wewe. Huyu ni mfanyakazi. Hizo kazi ni wajibu wake yeye kufanya. Haya, twende ukanywe chai.
Namsubiri kaka amalize kumwagilia maua, twende wote ndani tukanywe chai.
Umeanza lini tabia ya kujibizana na mimi? Unajua chai inapoa eh?
Mimi siendi, namsubiri kaka twende tukanywe chai.
Kwa hiyo wewe unanidoubt mimi kwa sababu ya huyu mfanyakazi huyu.
Baba Lisi, mimi si mfanyakazi, huyu ni kaka yetu eti.
Umekuwa siku hizi eh? Huo mdomo huo uchunge.
Kwa hiyo unanijibu mimi kwa sababu ya huyu mfanyakazi huyu? Nitakuja nikupige wewe.
Asma, nenda ukanywe chai na dada.
Mimi sienda kusubiri wewe, twende wote tukanywe chai.
Ah, basi sawa. Twende kwanza tukanywe chai. Tukishamaliza tutakuja kuendelea kumwagilia maua, sawa? Ah, sawa.
Safari, safari, yeah, safari, safari, yeah, safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima apitie. Unapokuwa katika safari, unatakiwa uwe utafakari ni njia gani uweze kuitumia safari yako kuifikia. Safari, safari, hey, safari.
Karibu.
Yasini.
Karibu ndugu yangu.
Ah, mimi nashukuru sana.
Msiamini ndugu yangu kama namuona tena hali kwa mara nyingine.
Upo huko hapa?
Karibu karibu ndani.
Ah, mwanangu mimi sikai. Sikai sana. Nashukuru Mungu kwa sababu nimekukuta. Nimerudi zangu nyumbani naulizia sikukuona. Nikajua umeenda wapi? Urudi kijijini.
Kijijini.
Lakini bahati nzuri sana akaniambia upo hapa hapa, kuna sehemu upo. Kwa kanielekeza. Bahati nzuri na mimi katika kunielekeza kwake na mimi nimefuata mle mle. Japokuwa kuna sehemu nimepata shida kidogo. Nikaja nilipofika lazima ndo hapa hapa nimegonga kweli mwanangu nimekukuta. Ah.
Da, si ndio maana wasema milima ikutani, binadamu wanafanyaje? Wanakutana. Ndio hivyo ndugu yangu, mimi niko hapa, maisha yangu sasa hivi yamehamia hapa. Hivyo namshukuru Mungu, siku zinaenda.
Lakini bwana, kikubwa ambacho mimi kimenileta hapa, mimi nimekuja kuomba msamaha mwanangu. Najua kuna mambo mengi sana ambayo tumeshakufanyia, nimekufanyia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo lengo la kuja wewe kukutafuta, mimi naomba unisamehe.
Da, hali labda mimi nikutoe wasiwasi kwa sababu yani kiuhalisia, yani mtu anavyosubutu yeye mwenyewe kuomba msamaha, unaanzaje kumkatalia? Yaani mtu anakwambia naomba nisamehe, unamwambia sikusamehe. Sasa mtu anakuelewa vipi? Sikia nikwambie, yaani hata kabla wewe leo hujaniomba mimi msamaha, mimi nishakusamehe zamani sana. Zamani mno. Kwa hiyo wewe kuwa na amani tu.
Unajua sidhani kama yani unaweza ukanisamehe kwa vitu ambavyo kuna vingine ambavyo vijui. Umeona? Yasini, story yangu mimi ya maisha yangu toka nimekuja hapa mjini mimi. Yaani nikikwambia wewe mwenyewe unaweza ukashangaa. Umeona? Kwamba mimi nimekuja mjini ujanja wangu wote unaojua wewe. Mimi kazi yangu kubwa hapa mjini ni kucheza kamari.
Ah?
Unaelewa? Kwa vurugu zote ambazo nilikuwa nazifanya mimi, maisha yangu ni kwenye kamari. Sasa unajua mambo ya kamari sio tu kamari, ujue kuna vitu vingine, sio kuna watu wanakuja pale, watu wa madawa kulevya nini, bangi nini. Kwa hiyo sisi ndio zilikuwa zetu. Kwa hiyo maisha yangu yote unayoyaona mimi nimekuwa nikiishi hapa, japokuwa ndio hivyo. Mimi hizo ndio zilikuwa mishemishe zangu. Sasa hapa juzi kati rafiki zangu ambao nilikuwa nacheza nao pale maskani, ambao ndio walikuwa ni wana kinoma, wamekamatwa wote na polisi.
We.
Hapo anapokuambia wote wako jela. Unaona? Yaani niseme tu kwamba mimi sina Mungu, si bahati nzuri. Siku ambayo polisi wamekuja pale maskani, mimi siku hiyo sikuwepo. Ndio pona pona yangu mwanangu.
Kona wewe ungekuwepo pale saizi ungekuwa jela.
Yaani hilo ndo jibu mwanangu.
Ah, lakini hali yani mtu yeyote anayecheza kamari, yani maisha yake yani mwisho wake unakuwaga ni jela, kama sio jela basi watu watampiga wamuue. Maana wale wanakuwaga wezi, wacheza kamari wengi wezi.
Kweli. Kweli. Kwa hiyo mimi ndio maana nikaamua nikutafute. Ili nikwambie bwana, mimi sasa hivi nimefungua ukurasa mpya kabisa wa maisha. Unaona kwamba yale maisha yangu yote ambayo nilikuwa nayo kipindi kile, mimi kwangu ndio isha stop. Nataka nianze kufanya kazi halali. Hapa ninapokuambia hapa nataka nifanye mishemishe, nitafute kazi kibali chochote kile. Nifanye kazi. Sababu maisha yetu wewe unayajua.
Ali mimi nikwambiaje, yani kama umeamua kubadilika mwenyewe, mimi nikupongeze. Hongera sana, kwa sababu mara nyingi wanasema hakuna mtu anayeweza kumbadilisha mtu.
Mtu anabadilika mwenyewe.
Wewe sasa.
Sasa wewe umeamua kubadilika mwenyewe. Kitu kizuri ndugu yangu. Wewe jaribu kufikiria maisha ya wazazi wetu kule vijijini, yaani jinsi yalivyokuwa magumu.
Acha.
Wanatutegemea sisi karibia kwa kila kitu. Sasa sisi tunafika mjini tena tunaanza kucheza kamari. Nini sasa manake?
Mwanangu, changamoto za maisha lakini ila bahati nzuri mimi kwa sababu najielewa. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba upokee msamaha wangu, lakini pia unipe baraka zako kwa sababu wewe ni mwana toka kitambo. Mimi yani achana ambayo imepita pita katikati hapo mwanangu, mimi kama msamaha wako mimi ukishaukubali mimi moyo wangu utakuwa mweupe kabisa ni kufanya kazi halali.
Yaani basi kama shida ndo hiyo au tatizo liko hapo, ndugu yangu mimi narudia tena, nimekusamehe kwa moyo huu, moyo mmoja yani, nimekusamehe ndugu yangu kabisa. Kuwa na amani, kuwa huru. Sawa?
Basi mimi mwanangu, kwa kauli yako uliyosema, mimi nashukuru sana. Na nikuhakikishia kwamba mimi sio wa kipindi kile. Sasa hivi natafuta kazi halali. Nipate chochote ambayo Mwenyezi Mungu ananijalia, hicho hicho mimi nitalizika nacho.
Sawa sawa. Yaani ndugu yangu kwa kuwa umesema unabadilika, mimi nakupongeza tena kwa mara ya pili. Hongera sana.
Nashukuru mwanangu.
Lakini pamoja na yote bwana Ali, unajua wewe kipindi kile bwana, wewe ulikuwa mambo mengi. Zile tabia yani nikikumbuka zile issue, leo mwanamke huyu, kesho mwanamke yule, I say mimi nakushauri tu uende ukacheki afya yako.
Bwana Yasin, mimi nikwambie tu. Unajua mimi najielewa. Kweli yani unapokuambia nimebadilika, nimebadilika kweli yani. Nikikumbuka zile zama za kipindi kile na saizi ilivyokuwa saizi unavyoniona, kimsingi mimi nimepima. Unaona? Baada ya kupima, bahati nzuri sikukuta na shida yoyote mwilini mwangu. Kwa hiyo niko vizuri kiafya.
Ah, yaani kwa umepima afu uko safi.
Niko safi.
Au umwi yani.
Yaani masuala ya kuumwa hayo ni mambo ya Mungu, lakini ugonjwa wetu ambao ndio tishio la dunia, mwanangu niko fresh. Niko fresh yani, najiamini yani mpaka sasa.
I say.
Ndio maana na nguvu ya kwanza upya maisha.
Ah, yaani unajua hali ndo atokee mtu mwingine hapa aliyekuwa anajua yale mambo yako ya kipindi kile.
Unaona?
Mambo mengi vile, alafu unakuja unamwambia nimepima mimi mzima siumu. Anakwambia yeye juu, anakwambia ugonjwa hamna. Mtu anakwambia ugonjwa hamna.
Hapana Yasini, ugonjwa upo. Sema ni Mungu tu. Mungu tu ndo anawezesha kila kitu. Sio binadamu.
Kweli Mungu mkubwa. Kama wewe hali mzima, una tatizo lolote? Mungu mkubwa sana.
Na Mungu mwanangu yuko na sisi.
Basi poa ndugu yangu. Basi poa.
Haya, basi mimi mwanangu mimi nikuache. Sababu nimeshapafahamu hapa nyumbani kwenu. Mimi nitatafuta siku mimi nije kwa sababu hapo naona hata simu sina. Umeona? Kwa hiyo nikishapata angalau nikishapata sehemu ya kufanya kazi, kitu cha kwanza inabidi ninunue simu. Hapo nikishapata hiyo simu nitakuja kutafuta na kuna nini nigee namba.
Mwanangu wewe ukishapata simu basi njoo chukue mawasiliano, maisha yaendelee.
Haina noma. Naomba tu baraka zako mwanangu. Ili mishimishi zangu naenda kuzitafuta basi zitiki.
Haina shida, haina shida.
Basi mimi nashukuru. Nikutakie siku njema.
Kondo umegoma kuingia ndani kunywa hata maji?
Nitakuja mwanangu, nitakuja. Hapa si mimi nishapafahamu. Umeona? Unajua kizuri ukishapafahamu sehemu.
Ni kweli.
Na sio tu siku unapafahamu eti ndio tayari unakuja kujenga. Hicho kwanza upajue, uelewe mshikaji wako anaishi vipi fresh, mimi nitakuja.
Da.
Kwa bado uniruhusu mimi niondoke.
Haina shida ndugu yangu.
Basi.
Yaani da.
Sini. Ah, mwanangu.
Aise. Poa aje. Mimi sikutoi ndugu yangu.
Haina noma mwanangu.
Poa poa. Kweli Mungu amsaidie huyu jamaa akabadilika. Ah bwana.
Safari, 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 safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima apitie. Unapokuwa katika safari, unatakiwa